No.
Ila wewe ni mojawapo ya familia ya Wasafi.
Sina host yani, yeah.
Ah, wale ni sasa hivi wameshakuwa familia, ni familia yetu ya hivyo.
Hapana, nataka nije nianze kuposti mwenyewe. Lakini kuna namna nani Mavokali, nani, kuna namna unahisi kuwa meneja wako imempa nafasi Jembe kumoa dadake na Diamond. Nataka uniambie kuhusu hiyo.
Inawezekana si wazifa, meneja ni wazifa, anafanya kazi kubwa sana, umepiga mwingi. Kwa hiyo kijana anapenda pale.
Kwa sababu utambulisho wake huyu ni meneja wa Mavokali. Na nataka uniambie kuhusiana na hiyo, wewe pia unajisikiaje kwa ukiona hiyo?
Kwangu mimi I feel so proud kwa sababu kuona kabisa maendeleo hayo ni maendeleo mojawapo, kwa sababu ni ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo I feel so proud, kijana mpambanaji, chapa kazi zaidi. Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo
Jembe ukipata nafasi ya kumzungumzia ni kijana wa namna gani na ameingia kwenye ndoa sasa hivi? Wewe ni rafiki yako wa karibu, ni meneja pia. Una nini cha kumwambia ukiwa kama pia rafiki lakini kama mtu ambaye mnafanya kazi kwa pamoja?
Cha kumwambia tufanye kazi tu, hakuna kitu kingine, tufanye kazi kwa sababu yeye mwenyewe anajua
Mapenzi yasije akamchanganya.
mapenzi hawezi kumchanganya kwa sababu tunaona kabisa hata shemeji naye yupo kwenye tasnia ya muziki, kwa anajua vitu vyote vinavyoendelea, kwa hiyo haiwezi ikamchanganya.
Ila shemeji atatulia raundi hii.
Kwani alikuwa hajatulia?
Tumeona kwenye interview yake alisema kuwa hii ndoa ikimshinda atatafutwa na Manara waweze kuwezeshwa ndoa, maana atakuwa na more than one marriage na Manara naye anakuwa na more than one marriage. Wewe umeona kiko sahihi?
Yaani ziko sita kiufupi.
Ah, alikuwa
Yeah.
Tukifanya vitu kama hivyo. Wewe yule ndio unayejua siri zake zote, wewe ndio shemeji wa karibu.
yeye atatulia.
Usikute mchongo mzima umfanye uto. Maana umeniambia ubobo ulikuwa mtamu.
Jamani, jamani. Jamani, tuachie lingine maswali yao jamani.
Eh?
Shemeji ametulia, shemeji ametulia. Kikubwa tuombee tu kwa sababu ukishaingia kwenye jambo lile kupigwa vita ni lazima. Kwa hiyo ni kuombea tu dua, kitu ambacho amekianzisha na tutaka kukiona maybe kinavunjika.
Kwa hiyo Mavokali naye ana support hilo kuwa shemeji atulie.
Kwani alikuwa hajatulia?
Wewe una supportije? Unawashauri nini?
Wapendane sana.
Wapendane sana.
Tabia ya mwanao Jembe ambao unahisi kabisa hii inaweza ikamletea shida kwenye ndoa yake, ungepata nafasi ya kumshauri kwamba aiache, unatakiwa kumshauri hapa hapa. Mshauri umwambie bana, acha tabia fulani ambayo wewe unaijua kwa sababu ni mwanao wa karibu, ambayo inaweza kumfanya akaendelea kudumu kwenye mahusiano ambayo ameingia, ambayo ni ndoa kabisa. Yes.
Hamna, meneja amenyooka.
So kama unamtetea kwa sababu ni mshikaji.
Hapana, meneja amenyooka kweli.
Labda sister azingue tu.
Nini?
Labda sister azingue.
Hamna, akanyoka.
Shame kweli.
Hamna, akanyoka kweli.
Kwa hiyo hapo tunamwachia shemu wetu ama apambanie.
Eh, yeye apambanie ndugu yangu.
Au sio?
Mafanikio yako baada ya kuingia hapa.